Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Tunapenda taarifa hii ifikie serikali yetu tukufu, na taarifa hii pia kupitia kwenu, basi umma wa Watanzania wafahamu mengi ambayo yalikuwa hayajafahamika. Aidha, tumpongeze kwa nafasi hii Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda pamoja na Wizara ya Elimu wakiwemo wasaidizi wake wote na uongozi wa NECTA wote kwa pamoja kwa kugundua na kuweka wazi uovu huu wa udanganyifu wa mitihani uliofanywa na kuandaliwa kwa siri na uongozi wa shule ya Thaqaafa. Aidha, tuwape pole wazazi wa wanafunzi hao 140 waliofutiwa matokeo ya mtihani wao wa kidato cha 4 mwaka 2022, kwani wazazi hawa hawakuhusika na udanganyifu huo uliogundulika. Tumpongeze hapa mwanafunzi aliyekataa kushiriki katika uovu huo wa udanganyifu na tunampa pole kwa kipigo alichopata kutoka kwa mwalimu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe afya na uthibitishe zaidi huo moyo wake wa kusimama juu ya maadili mema na kuwa mkweli. Pamoja na hayo ni kwamba huu ni ushahidi mwingine wa kuthibitisha kwamba shule ilikuwa imeandaa kuwafundisha wanafunzi matokeo au majibu ya maswali ambayo walikuwa wameulizwa katika mtihani. Vinginevyo mtoto huyu asingelikataa au mwanafunzi huyu asingelikataa na mpaka kufikia kuadhibiwa ni kutokana na ukweli huo. Sisi tulioko mbele yenu ni waasisi wa shule ya Thaqaafa. Tulioko mbele yenu ni waasisi. Mimi naitwa Sherali Hussein Sherali, ndiye mmoja wa viongozi wa bodi ya msikiti wa Ijumaa, msikiti ambao ndio uliijenga shule ya Thaqaafa, Thaqaafa Sekondari, na mimi kama mwenyekiti wa msikiti wa Ijumaa wa bodi iliyofutwa nikiwa na shekhe mkuu wa msikiti wa Ijumaa Mwanza aitwaye Sheikh Jabir Yusuf Katura. Sisi wawili ndio tuliosimama kuwaomba sadaka Waislamu wanapokuja kusali sala ya Ijumaa miaka hiyo ya 80 na 90, watoe shilingi 250 ili Waislamu waweze kujenga shule yao. Na kwa kipindi cha mwaka mmoja tu Waislamu waliweza kujenga shule ya sekondari hii ambayo leo tunaizungumza. Na sisi ndio tuliowafuata wafadhili wengi wa Mwanza kuwaomba msaada wa kuijenga shule ya kwanza ya Waislamu ambayo inaitwa Thaqaafa Secondary School. Miongoni mwa wafadhili wakuu ambao waliotusaidia katika ujenzi wa shule hii ya Waislamu walioko hai hivi sasa ni Mheshimiwa Jumanne Kishimba. Wakati ule alikuwa sio mbunge, lakini kwa sasa ni mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Hussein Gulamali, wakati ule alikuwa mfanyabiashara tu wa kawaida na sasa ni mbunge wa jimbo la Nyang'hwale. Tunaye Bwana Alhaji Ramzan Dubai Bazar maarufu pale Mwanza, mfanyabiashara. Tunaye mfanyabiashara maarufu Bwana Zulfikar Nanji, huyu ni mmiliki wa kampuni ya Mwanza Huduma. Tunaye Bwana Alhaji Musa Maguha ambaye naye alikuwa katika wafadhili wakuu waliosaidia katika ujenzi wa shule hii. Hawa wapo hai na wanaweza kutoa uthibitisho kwamba shule hii ni mali ya Waislamu na si mali ya bodi. Ukweli huu unaweza ukapatikana. Hili lililotokea ni tatizo moja tu. Ni tatizo moja kati ya matatizo mengi sana ya uongozi wa shule hii, ikiwa na mwandamizi wake mkuu ambaye ni meneja wa shule hiyo. Tumekuwa na mgogoro sisi kama waasisi wa shule, tumekuwa na mgogoro wa ndani kwa ndani kwa muda wa miaka 20 iliyopita.
Lakini mpaka kufikia kuweka maandishi leo tuna miaka 11. Kwa hiyo mgogoro huu haujaanza leo wala mwezi jana wala katika kipindi hiki cha matokeo ya darasa la 12 form 4. Na nyaraka zinathibitisha, zipo kuonyesha kwamba mgogoro ulikuwepo. Tatizo kubwa ambalo sisi tulikuwa tumesimamia ni kwamba tulikuwa tunataka uongozi kwanza usimamie uendeshaji wa taasisi kwa mujibu wa katiba. Pili, waondokane na mipango ya udanganyifu na wizi ambao ulikuwa umekwisha anza kudhihiri katika taasisi hii. Na yote haya si majungu, bali yamo katika ripoti mbalimbali ambazo tumezifikisha serikalini toka mwaka 2020. Toka mwaka 2020 tumefikisha haya ambayo leo tunayasema. Tumepata fursa hii kwa sababu Mheshimiwa Waziri kishaona kwamba katika shule hii kuna tatizo kubwa la udanganyifu. Udanganyifu huu tumekuwa tukiuripoti kwa ushahidi. Haya si majungu, kwa ushahidi mbalimbali. Kung'ang'ania kwetu kuutaka uongozi wa taasisi kufuata katiba, kuwa wa kweli kwa Waislamu waliojenga shule hiyo, ndiko kumetufanya sisi kama waasisi kuondolewa kinyemela katika shule hiyo. Mimi na mwenzangu Bwana Abdallah Amin tumeondolewa katika uongozi kwa njia zisizo za kisheria, wala katiba ya taasisi haikufuatwa. Na yote haya tumeyafahamisha au tumeifahamisha RITA katika nyaraka hizi tulizonazo hapa. Badala yetu sisi viongozi wa asisi wamewekwa katika nafasi za uongozi kama wadhamini na kama wenye mali, watoto wa meneja, watoto ambao walisoma shule hiyo hiyo ambayo imejengwa na Waislamu, wakasomeshwa hapo hapo katika shule hiyo hiyo, eti sasa wamekuwa ndio wenye mali. Ni jambo la kushangaza sana na kusikitisha. Tunawasikitikia sana Waislamu kwa sababu kama nilivyosema awali, mimi ndiye niliyewaomba Waislamu walete shilingi 250 kila wanapokuja kusali swala ya Ijumaa, na walifanya hivyo. Kwa hiyo kwa muda wote huu hawana wanachojua. Miaka zaidi ya 29 Waislamu wa msikiti wa Ijumaa Mwanza na Waislamu wa Mwanza kwa jumla hawafahamu chochote juu ya yale ambayo yanatendeka katika shule hiyo walioijenga kwa nguvu zao na mali zao. Kwa hakika, mbali ya kilichogundulika na Wizara ya Elimu, serikali tunaomba ifahamu leo hadharani kuwa viongozi waandamizi wa shule hii ni wabadhirifu wa fedha, ni wizi wa fedha ambao tayari umekwisha gundulika na ripoti zake tumekwisha zifikisha serikalini. Viongozi hao waandamizi ni wakwepa kodi za serikali kwa ushahidi, wala si kwa majungu. Viongozi hawa waandamizi ni watakatishaji wa fedha za ndani na nje ya nchi, fedha za nje na fedha za ndani ya nchi, kwa ushahidi. Viongozi hawa waandamizi tunawatuhumu kwa wizi wa mali za msikiti wa Ijumaa ulioijenga shule hiyo. Tutakuja kueleza hapa mbele kidogo. Tunaomba tutoe tahadhari. Matatizo haya pamoja na kuwa tuliyafikisha serikalini kwa kipindi cha miaka kadhaa iliyopita, tunamuomba Mheshimiwa Waziri asipofuatilia, Mheshimiwa Waziri Adolf Mkenda asipofuatilia maelekezo yake aliyoyatoa, watu hawa hawakamatiki. Watu hawa tunasema hawakamatiki. Tusingelifika hapa kwa hatua hii tulionayo ya hali ya mparaganyiko huu na uovu ambao unafanyika kama RITA wangelisimamia sheria ya usajili wa taasisi chini ya sheria Cap 318 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kama ingesimamiwa vizuri, RITA wangelisimamia vizuri, Kwa ushahidi wa nyaraka tulizokwisha wafikisha RITA, leo tusingelikuwa katika janga hili ambalo ni aibu kwa mji wa Mwanza au kwa mkoa wa Mwanza. Tokea mwaka 2020 tumepeleka tuhuma zote hizo RITA pamoja na ushahidi, lakini watu hawa kama tulivyosema ni watu ambao hawakamatiki na inaonekana kana kwamba wako juu ya sheria. Taasisi hii ya Thaqafa leo hii inadaiwa na msikiti wa Ijumaa. Taasisi ya Thaqafa ambayo imekutwa na matatizo haya inadaiwa na msikiti wa Ijumaa kwa zaidi ya shilingi milioni 100 kama pango. Thaqafa wanapanga katika majengo ya msikiti wa Ijumaa, wanadaiwa zaidi ya shilingi milioni 100, lakini licha ya kuifahamisha RITA, yote haya hayajachukuliwa hatua, na sisi tunasema inaonekana hawa watu hawakamatiki. Na yote haya ni kwa sababu ya makusanyo yanayopatikana katika shule hii. Shule hii kwa miaka kadhaa, zaidi ya miaka 10, kila mwaka inakusanya zaidi ya 2.8 billion shillings. Nirudie, makusanyo ya mwaka kwa muda wa kipindi cha miaka takriban 10, shule inakusanya bilioni 2 na kuendelea, bilioni 2 na kitano na milioni 500, bilioni 2 na milioni 600, mpaka kufikia bilioni 2 na milioni 900. Sasa fedha hizi ndio zinawasumbua Waislamu wa Mwanza. Fedha hizi ndio zinawasumbua Waislamu wa Mwanza, na mpaka kufikiria tunaona sisi kwamba hawa watu hawakamatiki. Ndugu waandishi wa habari, hivi majuzi tu mwezi wa kwanza mwaka huu tarehe 2 Januari, viongozi waandamizi wa shule ya Thaqafa wamekuja kuiba nondo za msikiti wa Ijumaa. Nondo za msikiti wa Ijumaa. Aliyebeba amekwisha toa ushahidi. Sisi tumefikisha taarifa hizi kwenye vyombo vya dola, polisi, lakini tunajua mambo yanaendelea, uchunguzi unaendelea, lakini uchunguzi huu muda hauna, yani hauakisi tatizo la tukio. Mwizi kaiba nondo, aliyebeba nondo yupo, katoa ushahidi, kabeba nondo. Nondo zimefanya kazi katika shule ya Thaqafa. Inakuwaje mpaka leo watu hawa hawajatiwa nguvuni katika mikono ya sheria? Lakini jambo la kushangaza au lililogubika matatizo yote haya ni kwamba baba katika shule ya Thaqafa ndiye meneja. Baba katika shule ya Thaqafa ndiye meneja. Mtoto wake wa kuzaa ndiye basa wa shule. Basa kwa Kiswahili muhasibu wa shule ya Thaqafa. Halafu baba anamtoa mtoto katika shule ya Thaqafa, anamleta msikitini, msikiti wa Ijumaa, anamfanya ndio muhasibu. Msikiti unaidai shule, huku shuleni yeye ndio basa, huku msikitini yeye ndio bwana fedha. Kunaibiwa nondo msikiti wa Ijumaa. Wewe unatarajia kutakuwa na nini? Hivi huyu mtoto kweli anaweza kwenda kutoa taarifa kwamba Thaqafa imeiba nondo msikiti wa Ijumaa? Hivi kweli huyu mtoto anaweza kwenda kuidai shule ya Thaqafa kwamba inadaiwa milioni 100 kwa kuto kulipa pango wanaodaiwa? Inawezekana? Kwa hiyo mkao huu ni mkao wa kuwekwa watu kuilinda shule ya Thaqafa. Kwa ni jambo ambalo limeandaliwa, ni vitu ambavyo viko katika mpango wa maandalizi makubwa. Kwa hiyo tungelipenda hili lifahamike. Tunajua vyombo vya dola vinafanya kazi, tunaye RPC mgeni hivi sasa yuko Mwanza, na tuna hakika na tuna imani naye kwamba hivi karibuni hata wale wote waliohusika na wizi huu wa nondo, mali ya Mungu, watu wanakuja kuiba mali ya Mungu msikitini, Bora angelikuwa ameibiwa Sherali au Abdalamini au Mzee Mbalamwezi, mali ya mtu binafsi. Mali ya Mungu inaibiwa na hakuna wa kutetea, hakuna wa kutetea. Na lingine ambalo tungependa kulisema ni kwamba shule hii serikalini ina sura ya taasisi ya Kiislamu. Wanapokwenda viongozi waandamizi, wanapokwenda serikalini, wanakwenda kuiarifisha shule kuwa ni mali ya Waislamu, taasisi ya kidini. Kwa faida gani? Kwa faida ya kupata huruma ya serikali, kwa faida ya kupata misamaha ya kodi. Taasisi hii imekuwa ikipata misaada ya kodi mingi sana. Wamekuwa wakiingiza magari mengi sana na wakiyauza, lakini magari hayo yamekuwa yakiingizwa kwa misamaha ya kodi, kana kwamba magari yanakuja kufanya kazi ya taasisi. Kwa hiyo serikalini wanaonekana ni taasisi ya kidini. Wakija kwa Waislamu walioijenga shule, wanavimbisha mbawa kuonyesha kana kwamba wao ndio wenye mali. Na sheria zilivyokaa zinakaa katika mkao wa kuwapa kipaumbele. Ukishasajiliwa RITA, basi unakuja na mbawa na mapembe kuonyesha kwamba wewe ndiye mwenye mali. Kwa hiyo wakija kwa Waislamu wanakuja kwa njia hiyo. Wakija kwa Waislamu wanakuja na ile leseni ya Wizara ya Elimu. Huyu bwana huwa anawatishia Waislamu kwamba Wizara ya Elimu inanitambua mimi kama ndiye mwenye mali. Hata gazeti linasema tunamtafuta mwenye mali, mwenye mali ambaye ni meneja wa shule hiyo. Kwa hiyo hizi nyaraka hizi ndizo zinazotumika kuwapigia Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wananywea wakisikia hawa ndio waliosajiliwa na RITA, hawa ndio wana leseni za shule, wanatamka kwamba ndio wenye mali. Hili linawarudisha nyuma Waislamu. Sisi tuliosimama hapa tumesimama kwa sababu si ya kibinafsi. Tumesimama kutetea mali ya Waislamu ambayo sasa imeporwa. Imeporwa. Tumejaribu tukiwa ndani ya taasisi katika vikao mbalimbali kwa mazungumzo, ikashindikana. Tukaanza kuwaandikia barua, ushahidi upo, si maneno ya majungu, toka mwaka 2000, toka mwaka 2000 tunawaandikia barua. Hivi tunavyokwenda sivyo, Waislamu wanadhulumiwa. Hii si mali ya bodi. Sisi wenyewe tunasema waanzilishi wote tulikuwa maskini. Mimi nilikuwa maskini, huyu bwana maskini, na huyo meneja naye alikuwa maskini tu, na bado maskini mpaka sasa.
Na bado maskini mpaka leo.
Anakuwaje na fedha za kujenga shule kubwa kama ile? Shule hiyo imejengwa juu ya eneo la Waislamu, kiwanja chenyewe ni mali ya Waislamu, matofali yaliyotumika ya awali ni mali ya Waislamu. BAKWATA waliwahi kufyatua tofali 45,000 zilikuwa pale katika uwanja. Inakuwaje leo watu 10 wajitambulishe kwamba wao ndio wenye mali? Kwa hiyo wakija kwa Waislamu wanasema wao ndio wenye mali, lakini serikalini wanapata misamaha ya kodi, wanaingiza magari na vifaa vingine kwa nembo kwamba hii ni taasisi ya Kiislamu. Sisi tunaendelea kusema kwamba tumefikishwa hapa na RITA. RITA ndio imetufikisha hapa. Waislamu wamekosa haki yao kwa sababu ya ile tasjila tu ambayo wamepewa hawa wadhamini. Lakini tunajiuliza, sheria ya nchi au sheria zinazoongoza taasisi mbalimbali, you cannot have a trustee without a trustor. Huu ni msingi wa kisheria kabisa. Huwezi kuwa na trustee bila kuwa na trustor. Wewe umedhaminiwa ushikilie mali, kwa sababu Waislamu wa msikiti wa Ijumaa wote kwa pamoja hawawezi wakawa ndio viongozi wa shule ya Thaqafa, haiwezekani. Kwa hiyo wakatuamini sisi Wachache tusimamie mali ya kwao kwa dhamana. Inakuwaje leo RITA itambue kwamba hawa ndio wenye mali? Ni jambo ambalo lina matatizo na linatakiwa litolewe ufumbuzi. Sisi tunasema kama waasisi, mali ya Thaqaafa si mali yetu. Mimi nikiwa niliyechangisha Waislamu, naiambia na naiomba serikali isikie kwamba shule ya Thaqaafa si mali ya bodi, ni mali ya Waislamu. Sisi tulibeba dhamana. Kwa hiyo tunaunga mkono hatua ambazo serikali imechukua kufikia hapa. Tunasema tunaunga mkono hatua ambazo serikali imechukua na itakazochukua, tukiwa kama waasisi wa shule ya Thaqaafa. Na tunamuomba Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mheshimiwa Msajili wasirudi nyuma katika kuhakikisha shule zetu zote nchini ikiwemo hii ya Thaqaafa haiandai vilaza, kwa neno la mtaani, haiandai vilaza. Wazazi wanatoa fedha nyingi si kwa kupeleka mtoto kwenye shule inayoandaa watoto wa kudukua mitihani. Udukuzi ni tendo baya sana. Tunaiomba wizara kupitia kwa vyombo vya habari, tunaiomba wizara iifutie usajili shule hii kama taarifa zilizokwisha toka katika vyombo mbalimbali, magazeti na television. Waifutie usajili shule hii, na vile vile hatua za kisheria ziendelee kuchukuliwa. Tunaiomba Wizara ya Elimu, ambao ndio wenye mamlaka ya kumiliki leseni za wamiliki wa shule, tunawaomba kwa busara na hekima zao wafute leseni ya meneja wa shule ya Thaqaafa na apigwe marufuku asiweze kuongoza shule yoyote au taasisi yoyote ya kidini nchini hapa, kwa sababu kosa hili si la mara ya kwanza. Kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Waziri, hili si kosa la kwanza, wamekuwa na tabia hiyo. Na tunaiomba wizara, tunaye mwalimu mmoja katika shule hiyo ambaye sintomtaja jina kwa kuwa hajatajwa jina huko nyuma. Huyu mwalimu ni mwalimu msaidizi, mwalimu mkuu msaidizi mwanamke. Huyu ndiye anayeshirikiana na uongozi. Kwa hiyo uongozi unaweza kusema sisi hatuhusiki, sisi hatupo wala hatukuwepo siku ya mitihani, ni kweli. Lakini mipango hii ya udukuzi wa mitihani unafanywa na walimu. Walimu hawa wanaongozwa na huyu mwalimu wa kike. Tunaiomba Wizara ya Elimu imfutie leseni ya ualimu mwalimu huyu ambaye wao wanamfahamu na watamfahamu vizuri zaidi. Tunaiomba Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, kupitia uongozi mpya wa RITA. Tunajua sasa tunaye kiongozi mpya wa RITA baada ya yule wa zamani tuliyempelekea ripoti hii toka 2020 kuto kuchukua hatua yoyote. Sasa hivi mamlaka ya uteuzi ikamuondoa na akaletwa kabidhi wasii mpya. Tunamuomba, tumekusha muona, tunamuomba, tuna imani naye kwamba ripoti hii sasa ipate majibu, ipate majibu na watu waliohusika bila hapa kuwataja majina wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Sheria ziko wazi kabisa. Sheria iliyotumika kuifuta bodi ya msikiti wa Ijumaa kwa tuhuma tu, hapa tuna ushahidi sasa. Bodi ya msikiti wa Ijumaa ambayo ndio inamiliki shule, ndio iliyoijenga shule, samahani, ndio iliyoijenga shule. Bodi ya msikiti wa Ijumaa ilifutwa kwa tuhuma kama mzee wangu Mzee Abdallah anavyosema. Lakini hapa tuna ushahidi wa ubadhirifu wa fedha, wizi wa fedha, utakatishaji wa fedha upo hapa. Tunamuomba Mheshimiwa Kabidhi Wasii Mkuu sasa aichukue ripoti hii na aipatie majibu Kwa mujibu wa sheria Cap 318 section 14(1) and 2. Vile vile tunamwomba Mheshimiwa Kabidhi Wasii aisuspend, kwa Kiswahili tunasema aisimamishe kwa muda bodi wakati wa uchunguzi huu unaendelea. Aidha, tunamwomba kamanda wa mkoa wa Mwanza, huyu ni kamanda mgeni hivi sasa katika mkoa wetu, RPC na wahusika wawatie nguvuni wezi wa nondo mali ya Mungu, wawatie nguvuni wezi wa nondo wa mali ya Mungu. Ikiwa huko nyuma walikuwa hawakamatiki, sasa kwa hili lililotokea tuna imani kabisa watakamatika. Na tunaomba waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani, naye aingilie kati, alione tatizo hili. Vile vile mwendesha mashtaka, kwa sababu kumekuwa na kesi zaidi ya tatu. Ndio tulisema hapo awali hawa mabwana hawakamatiki. Walishawahi kuvunja ofisi ya msikiti wa Ijumaa mchana wazi wazi, wakionekana wanavunja ofisi. Taarifa ikatolewa polisi, hakuna lililochukuliwa, hakuna hatua iliyochukuliwa. Gari la msikiti limeibiwa msikitini, likaenda kuhifadhiwa pale pale Thaqaafa. Miaka miwili gari la msikiti limeibiwa likaenda kuhifadhiwa pale, hakuna hatua iliyochukuliwa. Sasa nondo zimechukuliwa. Tunafikiri huu umefika wakati wa serikali kutusaidia kuokoa mali za Mungu. Hii ni mali ya Mungu na si mali ya mtu binafsi. Kwa Waislamu wa Mwanza, baada ya kueleza haya, mimi kama nilivyokuwa kiongozi niliyewaomba sadaka zenu, leo hii nina umri wa miaka 67 na nimebakiza miezi miwili kuwa na miaka 68. Nina miaka 68, mzee wangu hapa na miaka 70, anaingia miaka 71. Tumelikaribia kaburi, mimi na mwenzangu pamoja na mzee Omar Saidi Mbalamwezi ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya msikiti wa Ijumaa, ana miaka 80 na sisi sote tumekaribia kwenda kaburini. Tumejitolea kupigania mali ya Mwenyezi Mungu na mali ya Waislamu mpaka hapa tulipofika. Vitisho tumekushapata na tunahofia juu ya maisha yetu, hatujui nini kitatokea. Bilioni 2 na milioni 800 kuzitoa kwa mtu mkononi mwake, ujue lazima utapata matatizo. Tumeyakubali kwa sababu mimi ndiye niliyesimama kuwaomba Waislamu watoe fedha zao kwa ajili ya kujenga shule. Sasa tunaweza tukafa leo au kesho kwa sababu ya umri wetu. Mimi nakaribia miaka 68, mwenzangu 70 na 80 na tunaweza kufa wakati wowote. Tunawaomba Waislamu wao wasimame imara katika kudai shule yao ya Thaqaafa walioijenga kwa fedha zao. Watumie njia hizi hizi za amani na njia za kisheria katika kudai mali yao. Haki haipotei, inaweza ikachelewa, lakini haki haipotei. Na tuna hakika kwa serikali hii tulionayo tukufu, kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia kwa Mheshimiwa Philip Mpango, makamu wa rais, kwa kupenda kwao amani na haki, sasa patikana. Na tukimalizia tunasema kwamba Mheshimiwa Rais hivi majuzi kataka kutoa maelekezo kwamba haki za wananchi, haki za watu zisicheleweshwe.
Kwa sababu justice denied, justice delayed is justice denied. Justice delayed is justice denied. Kwa hiyo tunataraji kwamba kwa maelezo haya yatawafikia wahusika na hatua zitachukuliwa na Waislamu watarejeshewa shule yao, pamoja na kwamba tunataka serikali kupitia kwa waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda aifutie usajili shule hii ili iwe fundisho kwa shule zingine zote nchini Tanzania. Kufikia hapa, haya yatakuwa ndio maelezo yangu, na nitatoa fursa kama kutakuwa na maswali tuweze kuyajibu kama tutakuwa tunaweza kuyajibu, na tusiyoweza kuyajibu hatuna kigugumizi cha kusema hilo hatulijui. Karibuni. Maswali yako mazuri sana. Nitaomba unikumbushie tu wakati najibu swali moja moja, uzee huu na sikuandika hayo maswali. Kwa hiyo kidogo hapa tape imeanza kunani.
Uongozi wa bodi unawekwa na nani na nani mwenye mamlaka ya kuondoa?
Bodi, asante. Mamlaka inayosajili bodi zozote taasisi ni RITA. RITA, wakati tunajenga shule hii, Waislamu wanajenga shule hii, tulipotaka kuanza bechi ya kwanza ya form 1, Wizara ya Elimu ilisema ni lazima bodi ya shule iwe inajitegemea, isiwe ni bodi ya msikiti. Msikiti una bodi yake, lakini shule iwe na bodi. Kwa hiyo ikatubidi tutengeneze bodi ya shule. Kwa hiyo sisi wajumbe 7 kutoka msikiti wa Ijumaa, nikiwemo mimi kama mwenyekiti wakati ule, wajumbe 7 tukatoka kwenye msikiti kama bodi, wajumbe wa bodi, tukaongeza na wajumbe 3 waumini wa kawaida, waumini 3, tukaenda kutengeneza bodi ya shule. Kwa hiyo anayesajili bodi ni RITA. Ni RITA. Swali la kwanza.
Anaiteua hiyo bodi kupeleka RITA.
Anayeiteua ni nyie wenyewe ndio mnakubaliana kuchagua viongozi kuwapeleka. Kwa hiyo tulikubaliana sisi. Wakati ule tulikuwa tunaonekana kama ni malaika kwa sababu wote tulikuwa maskini na shule wale walikuwa hatukujua kama itaingiza mabilioni. Kwa hiyo tulikuwa tumeaminiana kiasi hicho. Baadaye ndio hawa au meneja akaona keki ni tamu sana.
Meneja ambaye mlimteua nyinyi
Tulimteua sisi wenyewe. Lakini ana sasa hivi yuko madarakani kwa miaka 29
kwa uteuzi wa nani?
kwa uteuzi wetu, lakini miaka 29 kwa mujibu wa sheria hairuhusiwi. RITA inatakiwa kila baada ya miaka 5 ihakikishe panafanyika uchaguzi na uchaguzi huo unaweka viongozi wengine. Kwa hiyo RITA tumesema hapa hili jambo ndio wamelilea mpaka tumefikia hapa leo. Wamelilea hili. Swali lako la pili hilo. La tatu,
Kwa nini msende mahakamani?
tumekwenda mahakamani. Tumekwenda mahakamani na kwanza mahakamani tumechukua muda mrefu sana. Lakini kabla ya kwenda mahakamani tulianza na kutatua mgogoro huu sisi binafsi wenyewe. Baada ya kushindwa tukawaita viongozi wa dini wa mkoa, wakatoa maelekezo ya kutatua mgogoro. Wenzetu wakauvunja, akiwemo meneja akavunja makubaliano yaliyofikiwa na uongozi wa dini wa mkoa. Wakaja viongozi 7 kutoka taasisi za kidini, dini ya Kiislamu kutoka Dar es Salaam, viongozi 7 taasisi mbalimbali, wakaja kutusuluhisha na ripoti yake ipo, iko hapa. Wakatoa maamuzi ya kutatua mgogoro. Upande wa pili unagoma. Baada ya hapo sasa ndio tukaona twende mahakamani. Baada ya juhudi hizi, kwa sababu hawa wote hawana nguvu za kisheria. Kwa hiyo tulipokwenda mahakamani, mahakama hivi sasa imeamua pachunguzwe shule hii ni ya nani.
Katika dikrii ya mahakama, mahakama imesema, imeiambia BAKWATA iichunguze shule hii ni ya nani, na ushahidi wote upo kwamba hii ni shule ya Waislamu, kwa sababu sisi wenyewe kwanza kama waasisi tunasema shule si mali yetu, ni mali ya Waislamu. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kwanza, lakini ushahidi wa pili ni kwamba ardhi iliyojengwa shule ni mali ya Waislamu. Ardhi iliyojengwa shule ni mali ya Waislamu. Kwa hiyo hawezi mimi au Mzee Abdallah hawezi akazuka leo akasema kwa kuwa sisi ni wadhamini ndio mali yetu. Nafikiri nimejibu hilo swali.
Labda niongezee kidogo.
Naam.
Katika kuongezea kidogo swala hilo kwamba Rita hatuwezi kumwacha kumuingiza katika swala hili, kwa sababu kikatiba bodi iliyoko ndio inaweza ikachagua kujaza nafasi ya mjumbe ambaye ameondoka au amefariki tuseme. Lakini katika taasisi za kidini huwa kunatakiwa kwamba mnapofanya marekebisho ya katiba, marekebisho ya kutoa kiongozi mdhamini au kurudisha mdhamini, lazima Supreme Authority awepo.
Naam.
Kwa Tanzania tunasema tuna BAKWATA, tuna Baraza Kuu, kwamba awepo. Lakini inapofika kwa THAQAAFA inafanya mabadiliko kumuondoa mtu na kumuingiza mtu, Rita hajali sheria zilifuatwa za kikatiba, hajali sheria za nchi zilifuatwa, hiyo hajali. Na mfano mmoja ambao kwa haya ni mimi mwenyewe. Mimi niliondolewa bila kupewa taarifa 2019 mwezi wa 6, sikupewa taarifa mpaka mwaka 2020, siitwi kwenye vikao, sifanyi wala vitu vyote vinafanyika, sina habari. Mimi nikaona hapa kuna kitu hapa, nikampa wakili Dar es Salaam hapa tufate status ya THAQAAFA. Aliomba mwezi wa 10, tukalipa shilingi 50,000, hatukupata majibu mpaka miezi minane baadaye, tarehe 29 mwezi wa 7 2021 ndio ikajibiwa baada ya miezi minane, ambao ushahidi barua iko hapa
Tarehe 29 June 2021.
2021 nikajibiwa kwamba hapa mimi ni mjumbe wa bodi, lakini baada ya miezi minane. Kwa namna fulani kwamba Rita alinyamaza kukataa kujibu ili wampe nafasi afanye hayo anaweza kuyafanya. Kwa hiyo alinitoa mimi akaingiza watoto wake. Barua ya Rita hii ikasema mimi ni mjumbe wa bodi, imekataa kwamba nisitolewe kwa sababu haikufuata taratibu za katiba yenu na taratibu za nchi. Tarehe 29 mwezi wa Juni 2021. Lakini wakati huo huo nikaandika barua kwamba Rita, vikao vinaendelea, siitwi, mmetaka katiba ibadilishwe, siitwi. Rita akaniambia na swala hilo lifanye kikatiba. Nikaletea barua, nimeshaomba mikutano ya kikatiba, nimejibiwa kwamba katiba iko kwa ajili ya shule lakini haiko kwa ajili ya sisi. Sasa hawa watu mtakalo kwenye katiba ya kikao gani? Wakati nyinyi ndio walinzi, ndio wasimamizi wa taasisi. Lakini mtaponiambia kwamba mmeshindwa wakati mmekuja msikiti wa Ijumaa, kwa sababu na msikiti wa Ijumaa mmeivunja bodi, kwa sababu bodi ndio inadai shule. Sasa mmepewa nini wanasema nguvu endeshi itumika, mnaivunja bodi ili Waislamu wakose mahali pa kudai shule yao. Na huko mmeivunja, hamkutizama, hamkusema tufuate katiba ya taasisi, mmetumia madaraka yenu tu kwa sababu ya nguvu endeshi. Kwa hiyo Rita anahusika moja kwa moja. Na mbaya zaidi nitakupa mfano tu mmoja hapa. Tarehe 10 kutokana na mambo yalikuwa yanaendelea, mimi niliandika barua Rita kuulizia jambo. Inaonekana kama labda nimeshatolewa tena katika bodi. Tarehe 12 Oktoba 2022 nikajibiwa kwa barua hii hapa ambayo amesaini mheshimiwa anaitwa Msuya. Nikaambiwa mimi ni mjumbe wa bodi ya wadhamini THAQAAFA, lakini siitwi kwenye vikao. La kusikitisha, tarehe 3 mwezi wa 11, tarehe 12 mwezi wa 10 naambiwa mimi ni mjumbe. Tarehe 3 mwezi wa 11 2022 naambiwa mimi si mjumbe. Unaona, haya ndio sababu kwamba Rita ndio ana matatizo makubwa sana kwa kuvuruga amani na kuvuruga sheria. Usimamizi wake umekuwa kwa hauna maana yoyote katika hizi taasisi. Nguvu endeshi bahasha ikitoka Rita anafanya anavyotaka. Tena huyu THAQAAFA inaimiliki Rita. Maneno haya nimemwambia mheshimiwa Kabidhi Wasihi Mkuu mwezi wa 4 2021 mwaka jana ofisini.
Mwaka jana.
Nikamwambia mama, wewe ni mgeni lakini ofisi yako upande wa wadhamini inamilikiwa na THAQAAFA. THAQAAFA inaweza kufanya lolote lile, Rita anapitisha tu. Hujali sheria wala hawajali nini.
Swali la mwisho.
Naam, tumekwisha fika kwa mufti si chini ya mara tatu. Tumefika kwa mufti si chini ya mara tatu. Analifahamu sana hili jambo. Sisi muda wote huu toka 2000 tulikuwa tukichukua njia nzuri na za kiutaratibu, tusiwe watu wa kukurupuka. Kwa hiyo tumekwenda hatua kutoka kwenye mkoa tukaja kitaifa, tukafika mpaka kwa mufti. Mufti anajua tatizo lililopo msikiti wa Ijumaa na katika taasisi hiyo ya Thaqaafa, na mufti anaelewa kwamba shule ya Thaqaafa imejengwa kwenye kiwanja cha BAKWATA. Anaelewa hilo. Kiwanja ambacho kilikuwa ni cha East African Muslim Welfare Society, kilitolewa na kampuni ya muhindi mmoja ikiitwa Nyanza Cotton mwaka 1957. Alitoa viwanja vitatu. Kiwanja kimoja akawapa Waislamu, kiwanja kimoja akawapa Wakatoliki, kiwanja kimoja akawapa serikali. Cha serikali ndio kipo chuo cha maliasili, Wakatoliki wakapewa pale Nyakahoja, sisi tukapewa pale Mbugani. Viwanja vitatu, ekari 27 katikati ya mji wa Mwanza. BAKWATA wakarithi mali hiyo kutoka East African Muslim Welfare Society. Sisi kama vijana wakati ule, leo mimi mzee miaka 30 na 35 iliyopita, kama vijana tukaona tutoe nguvu zetu kusaidia umma wa Kiislamu, tukaamua kuingia katika uwanja wa Waislamu kutumia matofali ya Waislamu kujenga shule. Kwa hiyo mufti anajua ripoti ya taasisi ya Thaqaafa inaelezea historia, iko humu ndani, inaelezea hii hapa, inaelezea historia ya shule ilipoanza, ilianzia wapi, yote imo humu ndani. Kwa hiyo huu ni uthibitisho ulio wazi. Wenyewe wanasema hii ni mali ya Waislamu wenyewe. Sasa leo watu 10 kwa sababu ya karatasi moja ya tasjila kujifanya wao ndio wenye mali, hili ni jambo ambalo haliwezi kukubalika. Hii ni haki ya Waislamu. Pamoja na kwamba ni haki ya Waislamu, tunasema tunakubaliana na maamuzi ya serikali iifutie usajili taasisi hii ya elimu ili tukae sawa sawa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.